Huenda hata hiyo tukakupatia pia wewe. Naona hapa mtu wa kuosha prisons ako na zaidi ya 257 million.
These are the hao ni wale majamaa wana supply hewa. People are supplying oxygen na wanalipwa.
Serikali inauliza kivipi? Juzi tu kumekuwa na swala nzima ambalo liliweza kuletwa katika nyumba moja ya mawasiliano, mkiongea kuhusu Kamiti Call Center, vile ambavyo watu wanatoka hapa hivi waende jela kutafuta hela.
Haujawahi pata hiyo call?
Nimepata, lakini saizi ndo iko pale hivyo, kila mtu anajua watu wanatajirika.
Hey. Yeah.
Huenda hata watu wengi wakataka kuenda jela ndo waunde kazi. Watu wengine wakienda Qatar, wengine waende jela wakaunde pesa.
Inaonekana kuna pesa huko.
Mtazamaji, tuko katika uchambuzi wa magazeti ambapo nimekushikia magazeti kadhaa ikiwemo Daily Nation, The Standard, The Star na vile vile Business Daily.
Yeah.
Katika pale hivyo Daily Nation naona cancer causing toxins found in peanut butter and fruit juice. Hiyo ni habari ambayo iko katika ukurasa wa 10 kwamba wewe ambao unapenda peanut butter sana sana warembo. Warembo, peanut butter hatununui sasa kwa sababu ya usalama wenyu. Hapo mbele katika ukurasa wa 16 anaongelea kuhusu Onyango Obbo, why fists and chairs fly during nominations. Pale hivyo nimekuambia tiketi ya chama iwapo katika mahali huko ngome ni ngome ya chama fulani, wewe kushika tiketi ya chama hicho ni nusu ya wewe kuingia ofisi. Ndio maana utaona saa zingine siasa huwa ni chafu kidogo. Katika upande wa Mombasa watu wamelia sana. Kwa sasa kuna hali ambayo ni tete tena zaidi upande wa Mombasa ambako chama cha Wiper kuna mtu anakwenda kwa jina Ali Mbogo, mwingine anakwenda kwa jina Mike Sonko. Wote hawa mmoja wao anahitaji tiketi na kuna kuwa na hali ya vitendawili, tapatikana vipi? Storm over Igathe, maswala ambayo yanaendelea kuibuka hapo hivyo. Mwenzangu Igathe hapa hivi,
Igathe ni mtu tunaita cool kid, eh?
Ehe,
And huyu ni jamaa we can term as a project ya State House.
uko sure?
I'm very sure.
Uko sure?
Jamaa ana touch na ground. Have you seen his video? Umeona hiyo video? Inatembea pale Twitter.
Lakini
Ana touch bwana.
utapata kuwa tukiangalia utendakazi wote. Hayo yote ni baada ya wewe kumsalimia mtazamaji wetu, umjulie hali kiasi, mweleze wewe ni nani na unafanya nini.
Yeah.
Na mbona unataka kwenda bungeni ukiwa mdogo hivyo?
Yeah.
Utaenda kupigwa huko na wazee kama kina George Aladwa.
Mimi ndio nitaenda kuwatandika.
Sawa sawa, msalimie mtazamaji.
Habari zenu, habari asubuhi. Kwa majina ni Joshua Gitenge, nina umri wa miaka 20 na nitakuwa nasimama kiti cha ubunge wa MP Kasarani, na ninaomba kura zenu, wana Kasarani and all citizens of goodwill. Ninataka kwenda bungeni kwa sababu wale ambao wako bungeni they hawana idea about what exactly tunahitaji hapo kwa ground. Kwa sababu hawa ni wale wazee ambao walipitisha VAT wakapandisha ili vitu ambavyo ni basic needs vikapanda bei.
Ukweli kama sukari.
The same same people. Nakumbuka tumetoka msimu wa COVID.
Ukweli.
Yaani hao watu hawajui kwa ground watu wanalala njaa. And it is very worrying. Niliingia siasa kwa sababu ninaona China imewachukua miaka 20, miaka 40 kufika mahali wako. Lakini Kenya bwana, na China walikuwa nyuma yetu. It's taking us over 60 years.
Kuna wakati China ilikuwa nyuma yetu. Kwa sasa karibu Kenya ikue.
1957 walikuwa wanaangalia Kenya wanashangaa, what is this guy doing?
What are they doing?
Oh, wanafanya nini bwana?
Walikuwa wakikuja benchmarking.
Right now, the second richest country in the world, China.
Ni China. Kwa hivyo yote haya yanawezekana. Kama ni maendeleo yanawezekana.
Very possible.
Ni viongozi tu tuwe na wale ambao wako na nia, wako na maono, watu kama wewe.
Very possible. We have the ni kabisa. Kabisa.
Ani sawa sawa. Haya, tuingie katika gazeti hili la Daily Nation.
Very true.
Storm over Igathe. Inasemekana ya kwamba the chosen one, Polycarp, who quit as Nairobi deputy governor after just 4 months in office in the year 2018 and retreated to the swanky corner offices of the corporate world, has bounced back into the political theater, causing a commotion that threatens the unity of Raila Odinga's and President Uhuru Kenyatta's Azimio.
Azimio.
Kumbuka kwamba chama cha Jubilee ambacho ndo anataka tiketi yake Tayari kilikuwa kishaanza kuwa kishatosheleka na mwanasiasa na mwanabiashara Richard Ngatia. Na vile vile kulikuwa na Agnes Kagure. Hao wote walikuwa wanataka ule ugavana wa hapa Nairobi. Igathe kufika, hesabu zimeharibika.
Ameharibu hesabu, ameharibu hesabu.
Unasema kwamba huyu ni project.
Is a project.
Mbona unahisi ya kwamba ni project iwapo mwaka 2017 aliweza kusaidia Sonko kupita?
Project. Kwa sababu Mwaka 2017 Igathe Sonko ticket ni tikiti iliyopangwa na aliye, kama sijakosea, Chris Kirubi. Na Chris Kirubi mnamjua vizuri sana, rafiki mzuri sana wa karibu wa rais wetu. Kwa hivyo huyu jamaa simuoni kama ni mtu ambaye ako na the will of the people. He is probably from the corporate world. And
Ukweli. Kwa hivyo kulingana na wewe Joshua, unahisi Nairobi ambako utakuwa mbunge wa Nairobi mwaka baada ya tarehe 9 Agosti, unahisi Nairobi inahitaji kiongozi aina gani pale katika kiti cha gavana?
A fighter. Wataji mtu ambaye haogopi chochote, mtu ambaye atapigana na hawa deep state, hawa watu, hawa makatel, kwa sababu cartel ni wengi sana. And there are people who can even finish you ukiwa pale ndani.
Ni kweli.
Kwa hivyo tunahitaji mtu ambaye haogopi. Na kwa sasa sijaona yeyote ambaye haogopi.
Haya.
I mean, hawaogopi hawa majamaa.
Katika hilo swala la fighter, Nairobi imekuwa na fighters. Kuongea ukweli, mwaka 2013 fighter mmoja ambaye tulimkataa alikuwa anakwenda kwa jina baba yao, Ferdinand Waititu.
Bwana, huyo ni criminal bwana. How dare you bwana.
Ukasema huyo ni criminal.
Ferdinand Waititu. Hata ungesema Miguna. You know Miguna is the one we deserve as Nairobians.
Haya, tutafika hapo kwa Miguna.
Miguna. Waititu bwana.
Mwaka 2017 ilikuwa inasemekana kwamba kabisa Sonko, Mike Mbuvi Sonko ni fighter kwa sababu ambayo mambo alikuwa amefanya kama mbunge Makadara, kama seneta, pengine mara mingi sana alionekana akipigania haki za watu hawana kakitu.
Ai. But those are public stunts.
Ehe.
Hakuna fighting hapo.
Kwa hivyo wewe fighter kwako, kwa hivyo wewe fighter kwako ni mtu kama Miguna Miguna.
Hakuna. Miguna is the real deal. If you want Nairobi to work, kama unataka Nairobi ifanye kazi, tuishi kama London, kama New York, Miguna is the way.
Ehe. Ehe. Ukweli. Lakini Miguna anapigana Twitter pekee.
No! That is where amemweka. Sasa atapigana wapi tena?
Hakuna kwingine.
No, nowhere else. He's in Canada.
Okay.
Angekuwa hapo kwa ground, tungekuwa campaign, tungekuwa tunafanya maneno hapa, we will be here on KUTV.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
We would be doing things.
Amewahi kuwa hapa, amewahi kuwa hapa KUTV.
Na unaona ako na agenda.
Ukweli.
He is fearless.
Kwa hivyo ndio maana hawataki arudi nchini.
They can't handle him.
Unahisi ya kwamba kuna wakati atawahi weza kurudi?
He will be back, atarudi, but lakini sioni kama it is anytime soon.
Mwaka huu ukianza alikuwa amesema ya kwamba huenda akawania kiti cha ugavana. Shida ni hawezi wania kiuko.
Yeah, ni kweli. Anaweza. Anaweza. Na alikuwa wanie wakati Kananu aliwekwa. Just before Kananu aliwekwa. He was to vie.
Nakumbuka pia hata kabla ya Kananu kuwekwa ilikuwa imesemekana Sonko alikuwa amempendekeza kama naibu wake.
Ni kweli.
Lakini sasa hangefanya kazi akiwa huko nje. Lakini nimepata MCAs ndio walimkataa.
No, MCAs walimkataa. MCAs walikataa. Lakini unajua pia deep state is very aware Miguna in Nairobi. Do you know Nairobi ndio Kenya, majority part of Kenya.
Ukweli.
It is where everyone is.
Na ndio maana hiyo inaweza kuwa ndo sababu kuu ambayo Rais Uhuru Kenyatta anataka iwapo rais ni wa kutoka kule Uluoni, basi gavana wa Nairobi atoke Mount Kenya.
The melting pot. You know, vitu kama hivyo ndio mimi vinanikasirisha sana. When you start profiling Kenyans na tribes, bwana, unanifanya nasikia ni kama I need to get anyaunyo niingie kwa ofisi and give you some 5 strokes. Kwa sababu we want someone who's competent.
Ukweli.
Mtu ambaye anajua ambacho atafanya. Mtu ambaye atapigania wananchi.
Ukweli.
Mtu ambaye ako na plan. We don't want a Kikuyu, we don't want a Luo, we don't want a Taita, we want someone who can work for us.
Bila ukabila.
Bila ukabila.
Bila kuangalia ni nani na ametoka wapi.
So nikisikia mtu ananiambia eti sisi Waluhya, sijui sisi nani tunataka hii kiti. Nonsense. You're destroying this country. Wewe, you are 50 years old, 60 years old, you have lived your life, I am just beginning and you want to destroy my country.
Ukweli.
Shame on you.
Viongozi vijana wamekasirika sana.
Kabisa kabisa.
Uka sana.
Si kitu ya kucheka nayo.
Haya basi, bado katika magazeti, how prisons cleaner spent 257 million windfall after supplying air. Watu wanauza vitu mingi sana. Wengine
Hii nchi yetu bwana. Yeah.
waking'ang'ana kuuza sukari, wengine wanauza hewa.
You know, we need an example. Nahitaji mfano wa kudeal na hawa watu. One person. Let me tell you, if I was president leo. You know, even killing these people is not the best. That's the easiest way out.
Lakini
There needs to be a serious punishment.
wengi wanasema hata Rais Uhuru Kenyatta sio mbaya, ni watu wanaomzunguka. Ukikuwa rais, nini unaona kama inaweza kuwa tofauti?
Ukiwa unajua ukiwa rais, you have the ability kutoa watu wanakuzunguka. You have the ability to replace Kenyans. We have 50 million Kenyans ambao wanaweza kufanya hiyo kazi ambao wanakuzunguka wameshindwa.
Ukweli.
Can't you replace them? Lakini ukiona 257 million for supplying air.
Nothing. Nothing.
My goodness.
Na shilingi bilioni 2 kila siku zinapotea.
Bilioni 2. Imagine.
Bilioni 2, bilioni 2 zinaweza kutengeneza boreholes huko Turkana.
Mingi. There's so many things we can do. Watu wamelala njaa, the government ingekuwa na supply hata chakula on a daily basis. It is very possible. Lakini we have some people in government. I don't know, they feel untouched. I don't know, they feel entitled. Kenya is a private company to them. Sijui ni nini. I'm just praying one day I get the opportunity. The opportunity to get to a place of power where I can deal with these people. I'll die fighting, I'm telling you.
Unahisi tuseme kama hapo umesema rais ako na nguvu ya kumtoa yeyote ambaye anamzunguka.
Yeah.
Unahisi ni rahisi hivyo?
Sio rahisi.
Unahisi inawezekana?
Hawa ni watu ambao they are very powerful people, wana nguvu.
Ukweli.
Na ndio rais ana nguvu, lakini he has his own secrets.
Lakini yote yanawezekana.
Na they have ransom.
Unajipatia miaka mingapi uanze kuwania kiti cha urais?
Wacha tukifika hapo turuke bridge tukifika hapo.
Kwa hivyo bado hujajua. Hauna zile ndoto.
Ninajua I have a plan, lakini I want to surprise Kenyans.
Ukweli.
I will surprise you.
Ukweli. Mtazamaji, hiyo taarifa kuhusiana na swala nzima la Igathe unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, wa 3 gazeti hili la Daily Nation. Vile vile katika ukurasa wa pili, wangapi? Wa pili utapata hiyo taarifa yote kuhusiana na vile ambavyo shilingi milioni 257 zilitumika kununua hewa. Na ni mtu ambaye anafanya kazi ya kuosha pale upande wa prison.
Prison cleaner.
Kwa hivyo prison si prisoners hujioshea. Nilikuwa nadhani ni prisoners hujioshea.
Hata mimi nimefikiria hivyo maisha yangu yote.
Kule wapangwi sana. Ni kama maisha ni tamu, ndio maana wako hadi na muda wa kupigiana simu na kuongea kizungu mingi.
We. Hata pale kuna deep state. Ulisikia huwezi ingia hiyo sehemu ambayo wanapigia simu.
Kuna deep state ya kuenda block A.
Kuna deep state ya huko ndani.
Ile ni nchi ingine.
We. That's another country bro.
Aya, siasa tunarejea. Raila backtracks on 6-piece vote call. Inasemekana kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa ameenda kule Kisumu akawaambia nyinyi mchague watu wa ODM kutoka chini hadi juu iwe suti. Lakini kurudi hapa Nairobi akaambiwa wewe.
Unajua six piece ndio imetufikisha hapa penye tuko saizi.
Kweli?
Sababu tunaona anaona UDA ama anaona ODM tick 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 tick. Hajui ameweka crook pale ndani. Hajui ameweka mtu ambaye yani doesn't even know how to speak English or Kiswahili in parliament. Lakini mtu ameweka tick. That is the downfall of our country.
Kwa sababu ya chama.
Kwa sababu ya chama.
Kwa hivyo unahisi viongozi ambao tulipata mwaka 2017 ni kwa sababu ya chama na ndio maana si viongozi ambao wanafaa.
Kwa sababu ya chama, kwa sababu ya chama na pesa, corruption. Kwa sababu ukienda pale ground, watu wananunua kura.
Kweli?
Watu wananunua kura bwana, on a serious scale. That's why it's very difficult for someone like me, kijana mdogo, kupita.
Ukweli. Kwa sababu watu wananunua kura, kuna ule mtazamo ya kwamba hivi viti vya uongozi vinapatikana na wale wala laheri, wale ambao wako na pesa za kununua kura.
Wananunua kura. Yeah, kuna hiyo perception.
Je, kwa sababu ya hiyo perception bado unahisi kana kwamba unaweza kupenya na kuwa mbunge?
Acha nikwambie kitu. Kupenya tutapenya. Kwa sababu the message nina sell pale kwa ground is a message that it is itweka now. Itweka moment. Na generation ambayo imetuangusha, it's time for them to leave. Sisi tuingie kiti bungeni to run the country.
Mpaka State House, tunaenda State House.
Kidogo kidogo ushaanza kuongea kama Jimmy Wanjigi.
See, Wanjigi is my president. You know Wanjigi, let me tell you.
Mnafagia wote.
Wanjigi, we are going with Wanjigi, we are going to forgive everyone and we are going to revolutionize this country. Sababu unaona kama Wanjigi anasema hivi, nimeona hapa kwa gazeti kuna, no, kwa news nikiwa nakungojea pale.
Kweli kweli.
Kuna afisa ambao wako na shida ya kichwa 2000 of them.
2000.
2000. Na unajua hii ni shida imekuwa for a very long time.
Kweli.
Ukienda pale station kuripot, hata wakati nimesikia huyo mzee ambaye msichana wake amekuwa raped na afisa, Ameenda kuripot, anaambiwa waongojee mtoto azaliwe kwanza.
Na wafanye DNA.
What is that?
Na mtoto anafaa kuingia form 1.
Hiyo ni, you know, nasikia bwana mtu anilipie ndege nifike pale, I need to deal with this person properly because you know it is incompetence kwa police office. Now what Wanjigi is saying is that we need elected OCPDs by the people. Could be a civilian. Kwa sababu wewe kama civilian ukiwa elected OCPD wa Kasarani ama wa Nairobi mahali hapa, do you think kutakuwa na bribery kwa station?
Ukweli. Hakutakuwa na visa kama hivyo. Kwa hivyo kuna maongezi, mtu asikue polisi hivi viti vikubwa vikubwa visikue ni system.
Yeah.
Ati wewe kwa ulitoka karao, kurutu karao unapanda ukue hapo.
Sasa mbona anachukuliwa kutoka na akuwa appointed from above while yeye anakuja kushughulikia watu wa ground? The people know their place better.
Hawa watu wa ground kutoke mtu hapo.
Hata chief, mbona chief anatolewa Nairobi? Why? Chief is on solving local disputes pale chini.
Kwa hivyo anafaa atoke hapo.
Hapo hapo watu wenyeji wa huko wampigie kura aingie kiti.
Ni kweli.
Na hayo ndio Jimmy Wanjigi anasema. Na ndio maana mimi nasema, you know, this is the right person for President Kenya.
Ni kweli.
Na nimekuwa even before atoke ODM, I was with Wanjigi.
Bado ulikuwa na Wanjigi?
I was with Wanjigi.
Kwa hivyo wewe hukuenda Safina juu ya kutafuta tiketi, ulienda kumfuata kiongozi wako.
No. Ah, no, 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 no. Kiongozi.
Je, nimeona kwa mara nyingi sana Safina Party ikiwa karibu sana na kile chama cha UDA katika mrengo wa Kenya Kwanza.
No. Sasa hiyo ni propaganda.
Propaganda gani?
Kile kilifanyika ni talks. Wanjigi and Ruto are good friends. They are very good friends. So hakuna kinachowakataza kuongea.
Lakini kisiasa kila mtu ako tofauti kivyake.
Wanjigi will be on the ballot. President Jimmy Wanjigi will be on the ballot.
Ukweli. Kwa hivyo katika yale maongezi ya fagia wote, Wanjigi anataka Ruto aende nyumbani.
Beside Ruto. Home. Ruto has had the chance to fix the country.
Haya basi.
Amefanya nini?
Tutoke hapo hivyo tuingie katika taarifa ambayo pia ni ya kukasirisha. Tunafikia taarifa za kufurahisha saa ngapi? Ni sawa.
Siku hizi bwana, news is very depressing, eh?
News siku hizi nilikuwa nasikiza watu wakiongea katika mitaa.
Ah, inakasirisha bwana.
Wanasema ya kwamba siku hizi hauna haja ya kutazama habari. Kutazama habari hautakosa stress. Kwa sababu kila siku kuna polisi alifanya kitu fulani, kila siku kuna politician alifanya kitu fulani, kila siku kuna mwalimu alifanya kitu fulani.
Kuna mwanariadha aliuawa. Ah, I'm telling you, it's bad.
Aliuawa. Na hata walimu kwanza inasemekana ni watu ambao wanapiga customer wao. Unapiga aje customer wako? Mwalimu ni mtu pekee anadharau customer. Juu atamtandika.
Ah, he's the only salesman man anadharau customer, anatandika customer vibaya.
Anapiga customer. Interpol to help in arrest of athlete Damaris Mutua's killer. Huyu ni mwanariadha kutoka upande wa Nandi. Na nashangaa jina lake lote ni la Kikamba, lakini yeye ametoka upande wa Nandi, ambaye alikuwa anakimbilia taifa la Bahrain na akaweza kurejea nchini. Kulitokea sijui nini huko Bahrain, akarejea na akiwa pale na mpenzi wake ambaye inasemekana anatoka upande wa Ethiopia, akaweza kuuawa na kuachwa huko nyumbani, na baada ya siku kadhaa mwili wake ukapatikana. Kwa sasa polisi wa Interpol wanasema kwamba watasaidia kutafuta huyo Muethiopia kwa sababu hapatikani, na hili jambo ni la kuhuzunisha, lakini wakati ambapo unaona polisi wanaungana, sio wa nchi yenyu pekee, ni wa nchi tofauti tofauti, ili kufanya mambo kama haya ya kusaidia, basi linakuwa ni jambo la busara.
Ni ukweli.
Hapa hivi katika tumeongelea kuhusu wanapolisi ambao pengine hali ya kiakili yao si sawa. Wengi ambao hukimbia huwa ni wanapolisi au wanajeshi.
Au athletes.
Wengi utasikia kwamba askari jela fulani aliweza kuibuka nambari 1. Rudisha alikuwa polisi pia, nikiangalia angalia Polisi wengi wamekuwa ni wanatoka hapo hivyo.
Alikuwa?
Unajua polisi lazima ukuwe na kambio kiasi, ndio maana utaona polisi wengi wanatoka kule bonde la ufa ili uweze kukimbishana na kina Gekiri.
Lakini kuna kitu nimekumbuka nimeona Interpol, Kakumbuka Kinoti aliwekwa mkubwa wa Interpol. Sijui kama ni Afrika ama ni Afrika Mashariki, siwezi kuwa sure.
Na kwa hivyo hii Interpol bado ni Kenya.
Lakini nikakumbuka kitu, Kwa kitu Kinoti was sentenced to prison.
Ukweli?
Lakini hakuwahi enda.
Kulikuwa na ile kesi ya kiongozi wa chama chenyu, si kiongozi wa chama chenyu, anayewania urais na chama chenyu. Chama chenyu ni tofauti sana. Kiongozi wa chama si yeye anawania urais.
Safina. You know, that is what we want. Unajua kiongozi wa the Democratic Party in America? Unamjua kweli?
Hapana.
The Republican Party?
Sio wenye wako?
Hapana, those are presidential candidates.
Candidates. Nikidhani Kenya kunafaa kitu kama hicho.
You run the party, running the party is a different affair. Running for president is another different thing. But now ukiona mtu anaona party, no.
Basi ndio maana upande wa Marekani vyama hivyo viwili Republican na Democratic Party vimekuwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu yule ambaye ni kiongozi wa chama sio yeye anawania urais, ni kutafuta.
Ni ukweli. Ni ukweli. Yeah, among other reasons.
Na unapata huyu kiongozi wa chama ako na wakati mwingi sana wa kuweza kumanage chama na maswala kama hayo.
Yeah. Ni ukweli. Yeah.
Na sasa hivyo ndivyo Safina Party inafanya. Paul Mwiche ndiye mkubwa wa chama, lakini wametafuta kiongozi.
That's exactly what. Kiongozi ambaye atapeleka Kenya mbele.
Basi semekane basi wakati kama huu kiongozi wa ODM awache
Awache maneno ya kurun party.
ya siasa, watafute mtu mwingine, yeye abaki na chama.
Yeah. Abaki na chama. But you know, chama ni, it's a vehicle to power. Na for a long time sikuwahi penda vyama vya Kenya. Kwa sababu mtu anatoka walikuwa wapi? Walikuwa KANU mbeleni. Kutoka KANU wakaenda NAK, wakaenda sijui Ford, wakatoka Ford wakaenda sijui PNU, wakaenda ODM wengine, kutoka hapo wakaenda Jubilee, I mean TNA, URP, kutoka hapo tena ndio Jubilee, tena wako Azimio. So hakuna chama apart from Safina ambayo mimi nimeona iko na maadili, iko na principles, iko na a vision.
Na KANU
What about KANU?
vision.
What? KANU, Moi was telling us he will rule Kenya for 100 years, KANU.
Hana vision.
I haven't seen anything I can be proud of in KANU. But I can be proud Safina has ideals. Iko na vision, iko na ideology. Hata ukienda kwa website ona ideology yetu. It is very well explained. But ukiangalia vyama vingine, huyu anaruka hapa, si hata juzi wengine wametoka Jubilee tu, wameenda UDA. Many of them we've seen it. And the law inasema when you're a current member of parliament, sitting member of parliament in a party, hufai kuhama.
Ukweli.
Ukihama chama, you lose your seat, but they're still in parliament.
Ukweli. Haya.
Kenya bwana, Kenya.
Hayo ni mazito, yote ni ya vyama. Tutoke hapo hivyo. Uhuru to pick candidates in Mount Kenya governor contests. Watu ambao wanaania viti vya ugavana Nairobi itakuwa na chama cha Jubilee, nasemekana kwamba Rais Uhuru Kenyatta huenda atapanga. Aseme ni huyu.
Yeah, sasa
Upande wa Murang'a tayari washampatia tiketi Jamlek Kamau.
wanapangwa hawa. Wanapangwa kabisa.
Huko ni Murang'a. Wapi kwingine kumepeanwa tiketi tayari? Nairobi karibu ipeanwe, lakini nasemekana kwamba kuna wale ambao wanakataa. Kiongozi kama Bi Agnes Kagure.
Na Mombasa walipeana and there was serious, serious opposition. People even crying. I've forgotten his name. I don't know why. I don't know. Mombasa politics janifikia ndani. So there's an Arab guy. Sijui nitasemaje jina lake. Ngumu sana.
Huyo si wa ODM?
They were in ODM, eh? Huyo Nasir, eh? Nasir, and there's a competitor.
Ukweli.
The competitor was alinyimwa hiyo ticket. And the followers wamekasirika, they were even crying. Some of them wanted to fight.
Watu wanalia. Kisumu amelia sana.
Hii kupangwa sio kitu mzuri.
Nairobi tayari kushapangwa.
So unaona, see, you see, I was telling, hebu rudi hapo nyuma.
Seneta wa sasa.
Si unaona Ona hii cartoon, eh? This cartoon is very, very well depicting, it's depicting Igathe in a very, very good manner.
Ukweli kabisa. Ukurasa wa 16 huu.
Ameumauma tu kidogo akisonga.
Akiachilia.
Ametoka Equity, ameenda Vivo, anti-corruption, ameuma tu kidogo. Social Economic Zones Authority. Bwana, I'm telling Special Economic, sorry. Deputy Governor.
Unahisi kuwa katika maisha yako kuwa mtu ambaye ni successful ni jambo la luck,
No. Hapana, lazima uweke kazi.
ni kusukuma. Huyu kijana ambaye anasema ni kijana Polycarp Igathe hajasoma kitu kikubwa, lakini ameweza kutoka kampuni moja kwenda nyingine.
Kijana, sasa mimi nini?
Hizi kampuni zote hakuna kampuni ambayo inasemekana kwamba alifutwa.
You know. Alitoa and resign.
Hii si bahati?
You see, it's about having good friends, powerful friends. Hii Kenya, vile iko saizi, you need good friends.
Hata serikali hawakuweka hapa aliuma akaachilia. Si aliuma, oh, aliweka, wameweka.
Ni marafiki.
Aliuma deputy governor akaachilia.
Governor, tena atauma governor kidogo na aache.
Anaweza achilia baada ya mwaka mmoja.
Atawaachilie. This guy, ukiona track record, that has not more than 3 times. He has been resigning, resigning, resigning. Akiruka, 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 akiruka.
So ata resign.
Then do you think you can be comfortable? Wewe unaweza kuwa comfortable kama una nahodha wa meli yako?
Naweza mpee akuwe nahodha alafu aende huko aniache katikati ya bahari, ameresign na aruke kwa maji.
Akuache huko katikati bwana, achukue lifeboat arudi.
Kweli kabisa mtazamaji, bado tunaendelea kuchambua magazeti hapa hivi.
So,
Mwenzangu anakwenda kwa jina Joshua Gitenge kutoka upande wa Kasarani. Nikakwambia kwamba anawania kiti cha ubunge kule upande wa Kasarani. Naona building what you need to know about roofing na masuala kama hayo. Yote haya ni katika gazeti la Daily Nation, gazeti ambalo lina mengi na mengi ambayo yako pale ni siasa, siasa ambazo tutazungumzia zaidi katika msasa wa siasa tukiwa naye Brian Sain Simiyu, ukipenda Imbala, kutoka upande wa Kahawa Wendani, ambaye tayari ashapata tiketi ya chama cha UDA. Gazeti la The Star, Ruto ahead in new poll as race hots up. Kuna wakati ambako ilikuwa inasemekana kwamba Raila Odinga amekuja na amempita huyu Daktari Ruto, na inasemekana kwamba kwa sasa ako mbele, na inasemekana kwamba anayeongoza ni William Ruto. Hili ni gazeti la The Star ukurasa wa kwanza.
Yeah.
Musalia best for Ruto with 24.2%. Inasemekana kwamba William Ruto anaongoza na asilimia 45.5, Raila Odinga anamfuatilia na asilimia 41.3, Musalia Mudavadi asilimia 3, na Mwangi wa Iria ako na bahati sana kwa sababu ako na asilimia hata kama ni 1% ako ni mingi, 1% ni mingi sana.
1%. Moja. Hiyo ni mingi. Ni mingi. 100,000 votes around there.
Bado katika haya magazeti siku ya leo nilikuwa nasoma katika hizo party primaries, hizo nominations, kuna watu watatu ambao ukiwajumlisha wote walipata kura 4.
Kura.
Kura 4 wote watatu. Mmoja akapata moja, mwingine moja, mwingine mbili.
Kura 4.
Katika wadi hiyo hiyo nitakuwa nikimtafutia mtazamaji ni gazeti ni ukurasa upi ili apate kujisomea.
Huyo ali campaign kweli. Ai, ai, ai.
Inasemekana kwamba takwimu hizi ambazo nimetoka kuzisoma ni kwa hisani ya Radio Africa. Inasemekana latest Radio Africa poll has Ruto ahead with 45.5%, Raila with 41.3%. Nyinyi hamko?
Acha ni no, you know, acha nikwambie kitu.
Unahisi hizi ni za ukweli juu hamko?
These are polls done in Nairobi. Wanjigi has been traveling the country. Na ungoja the next poll.
Ukweli.
When we have polls zinafanya the whole country, the whole, these are Nairobi polls.
Za nchi si za Nairobi.
We can't be, hata waja explain how they got the polls, because when you see a poll, they have to explain the methodology they used to get the results.
Wengine pia wanasema Peter Kenneth best kwa wale wagombea wenza ama DP Ruto's DP's position kuniradhi. Peter Kenneth ako na asilimia 31 aende upande wa mrengo wa Azimio, alafu Musalia Mudavadi akiwa pale kwa mrengo wa Kenya Kwanza ako na asilimia 24. Unahisi nani ako na umaarufu zaidi, nani ako na nguvu zaidi za kuwa naibu rais ambaye tunategemea baada ya tarehe 9?
Kati ya hao
Wachana na hawa wote wote tu.
kwanza, mimi ninahisi Wanjigi atatupatia kwanza direction kama safina, ili tuweze kujua naibu ni nani na wanaotaka kuwa naibu wake ni nani.
Kwa hivyo wewe bado wewe naibu wako unangojea naibu wenyu.
Kwa hawa
Kwa hawa katika upande wa Azimio, kwa sababu najua watashinda bado, nitasema Martha Karua.
Ukweli.
If there's a chance Raila Amolo Odinga will win, the best deputy who can serve Kenya, not to serve Odinga, to serve Kenya, ni Martha Karua.
Ukweli. Umeguza swala ambalo tutakuwa tukilizungumzia siku ya leo.
Na niliona mahali kwa gazeti, before uendelee, walicompare Martha Karua na Waiguru.
Hili swala
Shame on them. How do you put Waiguru?
Haufai kufanya hivyo.
How? My goodness.
Haufai kuwa na sentensi sawia ukitumia Bi Martha Karua na Bi Anne Waiguru unless unaongelea kuhusu wanawake.
Waiguru. The question of integrity. I was so disappointed. You know, I can't, you know, the reason watu wengi watakataa kumpigia kura Ruto ni kwa sababu the characters wako around him. My goodness.
Hiyo inaweza kuwa ndio maana kila mtu akiingia ile kambi ya Azimio kwanza anashikwa kidogo.
Funny characters.
Ukiingia kambi ya Azimio lazima ushikwe kidogo. Hapo jana spika wa Nairobi Benson Mutura alienda UDA.
Yule aliingia
Within 30 minutes alikuwa polisi ndani na DCI.
ameingia ndani kidogo.
Wote mtu ambaye baada ya huyo gavana wa Kirinyaga Bi Anne Waiguru kusema kwamba anatoka Jubilee anaenda UDA alishikwa kidogo.
Hiyo tunasema ni kuflex the state apparatus and the state machinery to intimidate the others. That is what's going on. And ndio maana none of these people are the right candidates. None of them. Everyone has a terrible history.
Ukweli.
Yes.
Kwa hivyo kule ni kila mtu na tainted past.
Let me tell you, between those two, Ruto and let me even put them on a very, very good array. There's Ruto, there's Raila, there's Wanjigi. Let me tell you, the two of them have been in government. And Kenya is still stuck in the same hole tulikuwa.
Ukweli, ukweli.
Wawili hawa walikuwa kwa serikali. Na huyu jamaa anaitwa Jimmy Wanjigi, His Excellency Jimmy Wanjigi, ni jamaa hajawahi kuwa government.
Amekuwa huku nyuma. Serikali amekuwa akipanga serikali 2013.
Amewasaidia because he believed in them. Si aliwasaidia Uhuru Ruto 2013, wakaenda wakamruka, wakaanza SGR, wakainflate the price, wakaiba pesa, wakaanza maneno ya stadium.
Oh.
Na wapi stadium 9 years later, wapi hiyo stadium?
Tulikuwa tumeambiwa baada ya siku 100 kutakuwa na stadi ya 5 hapa nchini.
Porojo. Unaona? Unaona?
Kuna picha fulani pia niliona mtoto akiangalia picha ya naibu rais Daktari Ruto anamuuliza, wapi laptop yangu?
Alafu nimeona hiyo.
Hao watoto ambao waliambiliwa hizi tarakilishi saizi washafika standard 7 na waliambiwa mkiingia shule mtakuwa nazo.
Bwana. Bwana, I'm telling you. Hii nchi. So hakuna ambaye kati ya hawa wawili ambaye unaweza amini ya kwamba ana maono genuine kwa Wakenya.
Ukweli.
Ni Wanjigi tu, Wanjigi tu.
Hawaoni? Ni kweli.
Na tunataka kufagia wote kuanzia MCA mpaka president. We want new people in government. Watu ambao wanapenda nchi yao, watu ambao wako na vision, watu ambao si waoga, watu fearless. So the people we want in government. These are the liars and serial thieves. We can't have them.
Ukweli. Haya, ukurasa wa 17 bado gazeti hili la The Star imeongelea kuhusu watoto kulia wa kupewa nini zao zinaitwaje? Computers na hizo laptops.
Vipakatanishi.
Anasema mwandishi anasema raise kids to thrive, ukurasa wa 17 The Star, not survive. Huyu mwandishi anahisi ya kwamba sisi kama Wakenya tumekuwa na Waafrika pia tumekuwa tukilea watoto wetu ili wa survive kule nje.
Yeah.
Hatujakuwa tukiwasaidia waishi maisha ambayo ni normal, ni kustruggle.
Ni kweli.
Unaona, tumewafunza maisha ni ngumu.
Ni kweli sana. Yeah.
Kila wakati tunawaambia maisha ni ngumu. Fanya hivi ili ufanikiwe. Badala ya kuwafunza maisha unaweza fanya hivi yawe rahisi, sio kusurvive. Na huo ni wosia kwa wazazi. Sijui katika ofisi yako ya bunge utakuwa una deal na wazazi, kama utakuwa unawasaidia.
No, acha nikuambie hata nikiwa pale campaign, Nikiwa pale campaign, kile nawaambia wana Kasarani ni ya kwamba mami na dadi, umemlipia mtoto wako school fees 12 years primary, ukamlipia 4 years high school, ukamlipia 4 years campus, alafu akimaliza anapatiwa kazi mtaani, eti anakuwa empowered.
Maono yako kwa watoto ni yepi hasa wa Kasarani?
Porojo.
Mimi kile nawaambia hivi, what we are going to do,
Aende akafagia, amemaliza degree yake, unampatia aende akafagie na afungue mtaro.
akafagie barabara, akafungue mtaro, ajenge barabara, you know, alafu unaambiwa ni empowerment. Wakati viongozi wetu, unajua watoto wao wako wapi?
Empowerment ya youth.
Wako London, wako New York, wako Saudi Arabia, wako Qatar, making serious money, the kind of money our parents have never made in the 68 years that they have been alive.
Ukweli. Ukweli.
Never made. Now I'm telling my parents pale Kasarani, everyone listening, what we are going to do tukifika pale parliament, using CDF kwanza, we are going to make sure tuko na a talent center, a tech hub, tuko na a resource center, mahali vijana badala ya kuvuta bangi pale Maisa, badala ya kuvuta bangi pale Njiru stage, wanaenda kutengeneza talanta yao, uimbaji, talanta ya michezo, sports complex ambayo iko na mpaka swimming pool.
Wengine wako na talanta ya kupiga picha.
Exactly. We need these things ili vijana watengeneze talanta zao, because vitabu, we can't rely on vitabu peke yake, because uta judge a fish by its ability to climb a tree. Ule ambaye anaweza kusoma wacha asome, ule ambaye anaweza kupiga picha afanye kazi ya kupiga picha.
Ukweli, ukweli.
Kwa hivyo ninataka kuempower vijana na residents of Kasarani and all Kenyans at large, because hii ni program ambayo itasaidia wananchi wengi sana.
Ukweli.
Na naambia watu hivi Kasarani, weka kura kwa Joshua Gitenge. Ukiona Joshua Gitenge chama ni Safina Party, weka tick.
Weka hapo.
Tunaenda kupigana parliament vita vikali ili wananchi.
Huyo ako na direct ticket kwanza. Huyo uko na direct ticket.
It was decided through consensus.
Ukweli.
Tuliamua, tukafanya polls pale Kasarani.
Mliamua.
I was the most popular, hata kushinda hao wengine wa Azimio. And so they decided this is a winning ticket.
Ukweli. Swala hili la integrity, gazeti la The Standard ukurasa wa 6 na wa 7, iwapo mtazamaji atapitia hapo ama atajishikia nakala yake, atasoma kuhusu IEBC vile ambavyo wanasema forget integrity, anyone can vie, IEBC tells court.
Yeah. Yes. Unaona hiyo ndio shida hii Kenya. See, these are the need a moment of silence for this. Forget integrity. Forget integrity, and that is what you're looking for. No matter Matiang'i is saying we're going to elect 40% of government officials who are crooks, thieves, money launderers, serial liars.
Ukweli, ukweli, ukweli. Ukweli.
And this is the problem with this country.
Huku mama fua akiumia, baba fua anaosha pesa.
I'm telling you, it's bad.
It's ni kubaya.
No, wacha kufanya ikuwe funny. This is not a funny thing, bwana.
Itafanya, unajua saa zingine lazima tucheke, tujiambie pole.
Eh? Ah, bwana. Yo, shida wa Kenya, we are making fun of everything, even the serious things.
Ukiangalia vile ambavyo kunaendelea.
Unaona wewe ni mmoja wao.
Unaona katika hii siasa pesa mingi sana zimemwagwa.
A lot of money.
Na unasikia hizi pesa wanajitengenezea.
You know, there's a CEO in my constituency. Anasimama na anamwaga pesa mpaka I'm wondering, is this guy going to be earning the salary ya MP kweli?
Ambayo,
Spending over 50 million to run for MP. Now salary is not even close to 2 million.
Haifiki kwa sababu
Bado. Even after 5 years, hata kama recover your pesa.
bado haitakuwa
So where exactly is he going to get his money back?
Hao ndo wanaingia pale hivyo karibu watu nyonge venye wametuibia.
He's going to steal. So I can't... Anaye mwenye anakupatia pesa ya kufunge macho, that is the one person you should never vote for. Anyone who's calling you kwa mkutano na anakupatia pesa, chukua pesa lakini asahau kura. Kwa sababu huyo ni mtu ambaye anakuambia angalia hii side.
Kula kwa wote, kura kwa Gitenge.
Kabisa. Wewe rarua huko, chukua t-shirt ya chama yao, lakini vaa hiyo kitu by the way.
Vaa.
Chukua pesa, amka mapema kula pesa, lakini kura patia fighter.
Ukipata t-shirt ya UDA ya yellow, vaa, utatumia kwenda Sunday hangout.
Weka zote kwa bag.
Ukipata ya red, vaa, utaenda place nyingine nayo.
Vaa zote ya blue, ya Azimio, zote, just wear everything.
Vaa. Usikose kuvaa t-shirt.
But the vote,
Nimeona hadi watu wa nduthi wamebadilika na wamechangamka.
wako smart siku hizi na red na yellow.
Leo ni red, kesho ni yellow. Ukipata nafasi ya kukula pesa ya anakwenda kwa jina gani huyu?
Hey. Huyu it kula kwanza
Aspirant yeyote. Kula. Lakini tarehe 9 kura, tumia akili. Kula kwa mdomo, lakini kura kwa akili.
kabisa. Kama vile unaona IEBC has forgotten us. The courts have forgotten us. Wanasema anyone who is a crook, anyone who is a liar, anyone who is a serial liar, a money launderer can run.
Ukweli.
Na wamesema hapo gazeti, forget integrity. So we are on our own, citizens of Kasarani. We are on our own, good citizens of goodwill, Kenyans. Tuko peke yetu. It's up to us to use this thing we've been blessed with.
Ukweli. Ukweli.
So pigia candidate ambaye ako na integrity, someone you can believe in.
Ukweli.
Kwa sababu ukipatia crook, tunarudi hapa tena.
Kabisa, tusikubali kulia miaka mingine 5. Katika spoti wananiambia kwamba mcheka kilema hata kwao kiko. Usione mwenzako na kipara umcheke, jua hata kwenyu kuna Lukaku.
Bwana
Arsenal waliambia Chelsea pale hivyo, you've been in this Stamford Bridge for too long. For too long. Wakapewa mabao yao 4 hapo hivyo na vijana wadogo wadogo.
bwana, unajua,
Vijana kama Saka hapo hivyo.
wacha nikwambie hii kitu ya Manchester na Liverpool, hii kitu tuko morning. Tuko morning.
Sisi watu wa Man U hatukupigwa, ni heshima.
Sisi,
Nilikuwa nasikia hata Liverpool walikuwa wamepanga watu wekelee 7 juu ya CR7, akasema juu tuna moon tupewe hizi 4. Tukikutana tena tutapewa hizo zingine 3. Unapenda spoti?
You know we are mourning, eh?
Unapenda spoti?
Napenda sport lakini sifuatilii sana because of late nimekuwa seriousness.
Serious.
Yeah. We want to fix the country.
Ni sawa, wewe kuwa serious, kataa spoti na wenzako kwa kamari washajua jinsi ya kutunyonya huko hivyo.
We are sanitizing Kenya.
Haya, tucheze spoti fulani. Hapa hivi katika makala ya TBT kila wakati tunakuaga na kipengee ama segment tunaita tuhamasishe, tufurahie. Hapo hivyo ni mchezo wa kufurahisha na kuchemsha bongo kiasi. Unatupa methali moja tamu, sio ya kawaida ambayo imezoewa, sio mgagaa na upo ile Labani Shabana alifanya jana. Sio gani ingine, adui mpende, si mtaka cha mvunguni. Kwanza hiyo karibu kila mtu ametumia. Na nasema hizi methali ndio usiseme hizo. Ndio tupatie methali moja safi, murwa, kuntu tena zaidi. Kisha unatupa maana yake na matumizi. Pengine matumizi inaweza kuwa katika maisha yako, katika maisha ya watu wako wa Kasarani na maswala kama hayo. Sijui kama uko tayari?
Hey, ni kitambo tangu niangalie methali.
Twende, twende, twende basi, twende basi.
Ni kitambo.
Ehe. Umesema kwamba mtu ambaye anachaguliwa mbunge lazima awe ni mtu ambaye anajua Kiswahili na anaelewa Kiingereza.
Si mimi ninaongea Kiswahili vizuri.
Ikifika pale hivyo lazima utaambia spika, utapatia spika methali kwa mambo ambayo unajua sio kila kitu unaweka paruanja. Kuna yale ambayo inahitajika ufiche pale kwa methali.
Mimi hata Sheng nitatumia kuficha hizi vitu. Kwa sababu Sheng ni lugha ya taifa. Vijana wanaongea Kenya mzima.
Ni ukweli.
Lazima itambulike.
Haya, sasa uko kichinjioni. Twende kazi, tuhamasishe, tufurahie.
We, nakwambia the last time niliangalia methali kitambo sana.
Ukweli.
Hey, that's back in okay, anyway, wacha nikumbuke. Aliye juu mngoje chini.
Sasa nani huyo ako juu?
Nitasema hivi kwa sababu wanasiasa wengi wakipatiwa viti vya uongozi wanafika pale juu wanasahau.
Ukweli. Wanasahau.
Ani very humble man right now, but akifika pale juu anasahau kila kitu.
Tarehe 9.
Forgets the ambition, forgets the vision, forgets the people who have fought for. Watu wamemchangia pesa, anasahau. Namwambia hivi, tunakungojea hapa tarehe 9, tunakungojea hapa.
Tunamngojea hapa. Tarehe 9 tuko na yeye hapa.
Kwa hivyo kwa wote ambao wanasimama wenzangu, tafadhali kumbuka uliowaahidi.
Tunakungojea.
Sijui kama Kiswahili sanifu hicho.
Endelea, endelea. Alioahidi.
Kumbuka uliowaahidi wananchi, ulivyowaahidi wananchi, samahani, na uyatimize.
Ulivyoahidi. Ukweli.
Usiwaahidi wananchi kitu ambacho unajua hautafanya, kitu ambacho unajua huwezi fanya.
Ni ukweli, ukweli.
Usijaribu kuwaahidi hiyo.
Ukweli.
Promise things you can fulfill. Because ukifika pale juu alafu usahau na ushindwe, let me tell you, we are expecting you here and we will come for you.
Ushindwe.
Tunakutoa pale. We only need 1000 signatures tupeleke koti and you are removed from office and we get another person because hatuwezi tolerate.
Ukweli. Ni ukweli. Huenda hata katika kipindi cha kuendesha serikali cha mwaka 2022 hadi 2027 magavana wengi sana wataenda nyumbani.
Yes.
Walishatengenezewa njia ya kung'oa mtu mamlakani.
Wengi sana, wengi.
Wengi watafagiliwa. Ulikuwa umesema kuhusu George Kinoti, DCI Director George Kinoti ameweza kupata kuwa elected kama executive committee kwa term ya miaka 3 Interpol.
MPs wengi wameenda nyumbani. Yes. Yeah. Exactly. And he's a convict.
Na ukasema ya kwamba Na ukasema kwamba ni mtu ambaye amehukumiwa na alikataa kuenda hiyo jela.
He's a criminal. Anafaa kuwa jela. Hata sielewi. You know, if our leaders can't follow rules, there's nothing to tell me I should follow rules. Mimi nikiwa sentenced because I stole kuku moja, I'm telling you siendi prison.
Kijana mwenzako amehukumiwa kwa kuiba unga na sukari.
Nitakataa. And I wonder, is the law fair kweli? If Kinoti cannot go to prison because he wronged Jimmy Wanjigi,
Hadi unaumia.
It's very painful kuona someone who is a leader ana forget about the law.
Ukweli.
He's ignoring the law. He's ignoring court orders.
Ukweli.
Anaenda kufanya chochote.
Kabisa. Mtazamaji, niambie ukiwa hapo nyumbani, je, unahisi ya kwamba sheria yetu ni msumeno inakata pande zote mbili? Ama pande moja ni butu, hiyo nyingine ni butu, hiyo nyingine inakata.
So
Ikifika ni upande wa watu ambao hawana kakitu kama mimi, tunakatwa. Ikifika ni wale wengine hawaendi hata jela.
bwana, this is not,
Richard Okenye pale hivyo online anasema uchambuzi wa magazeti naye mzee Ojwang, ukikosa utajikosea. Leo nimekuwa naye Joshua Gitenge, mbunge kutoka Kasarani 2022. Mambo ya Bahati peleka huko. Na Bahati pia amepata tiketi ya chama cha Jubilee Mathare.
you know, kama kwa tumesoma na Jaguar is that you should not elect these people. They are riding on being a celebrity is one thing, and being a politician is another.
Hao watu wa kuimba. Is another thing.
These are people's lives unaenda kuwa in charge.
Hivyo unasema Bahati akae MB.
I haven't seen the agenda yake.
Haya.
Unless atoke nje na some serious revolutionary ideas. For now, I just can't see Bahati winning. I don't want him to win.
Ajenda moja yake, na ndio ajenda nimeona watu wengi wanatumia, ni kuwa yeye ni mtoto wa mama, yeye ni maskini na ametoka Mathare.
You see, maskini ananunulia girlfriend Prado every year.
Ala, ala.
Namna gani? Wakati Mathare it's this pure slum. You know, natumianga hiyo njia, kuna kichoro hapo hivyo matatu natumianga tukienda town.
Ukweli.
Hata saizi I'm sure nikitoka I will use that route.
Ukweli. Ukweli.
And Mathare is so disgusting.
Ukweli.
And the person who is running doesn't even have a clear ideology on how, an idea on how we are going to clean this slum.
Ukweli.
The river inapita hapo, unaona unashangaa na mtu anaishi hapa.
Lakini bado unanunua magari na majumba makubwa makubwa na kuingia mtandaoni.
It is so bad, so bad. Hata ukienda pale Kasarani, pale maji mazuri, I'm telling you it's disgusting.
Ukweli.
Wanamwaga takataka pale na kiongozi wetu haoni. Imagine hapo tu mbele ndio anaweka signpost, we are putting up a perimeter wall. Lakini hii maneno takataka hawezi hata lori toe. Enda pale Njiru, pale Ruai kwa mto, very disgusting place. Kwa market, very disgusting place.
Ukweli.
Nairobi is decomposing.
Mtazamaji, iwapo unafikiri na unahisi ya kwamba moto umewaka, hicho ni kionjo. Natoka hapo hivi naingia katika sebule sasa ya kupunguza moto kiasi, kwa sababu nikirejea niko na wengine kama wewe katika msasa wa siasa.
Yeah. To relax. Yeah.
Nikirejea nitakuwa naye Kibuchi ambaye ni askari wa polisi, lakini yeye si wale 2000 inasemekana ni hatari kwa usalama. Yeye si wale akikupata barabarani anaitisha hongo. Huyu yule mkipatana kwa barabara na kupeka ngoma kamoja unapunguza stress. Kibuchi atakuwa akirejea hapa hivi, atakuwa akiingia kwa mara ya kwanza katika makala ya TBT katika baada ya mimi kutoka pale madukani kiasi. Nasema shukrani za dhati kwako, na vile vile na pia nawahusia kwa watu wa Kasarani wakumbuke kijana kama ako na plan wampe kijana, kama ako na maono wampe kijana.
Nashukuru sana. Yeah. Kiza kabisa. Yeah.
Wazee mara nyingi inasemekana ya kwamba ni tried and tested. Kitu ambacho huwa hawaongezei ni tried and tested, hatukatai. Je, alipita ama hakupita?
Wengi wao walianguka mtihani.
Ukweli kabisa.
Kama ni naye compete naye saizi, Njoroge and Mama, those people have failed miserably.
Ukweli. Kabisa.
Miserably.
Ndo hayo.
I will explain it.
Sio saizi.
Sio saizi.
Sio saizi.
I will be back.
Katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, at KUTV Kenya, at Ojwang Mariam, na Twitter huko at J Gitenge, na vile vile tutakutafuta wakati mwingine turejee hapa hivi tuchambue magazeti tena na tuendelee kuangazia hiyo ndoto na azimio la kuwa mbunge pale upande wa Kasarani.
Yeah. J Gitenge. J Gitenge. Ni kweli. Nashukuru sana. Nashukuru. MP Kasarani constituency, Joshua Gitenge, niwekee tick pale, tuende parliament. Chama ni Safina Party. Rais mtukufu anayeingia the fifth, Jimmy Wanjigi.
Ni Wanjigi. Serikali ni ya pesa hiyo ambayo inakuja. Mpenzi mtazamaji, wacha niangalie kama Ngure leo ananipea juisi, alafu nikirejea mimi na Kibuchi hapa hivi.
Kabisa. Yeah.